You'll be so much blessed. Bwana Yesu asifiwe. Hebrews, kitabu ya Hebrews. Haleluya. Are you all there? Nani amefika Hebrews? Bwana Yesu asifiwe. Na mtu amepata kitabu ya Hebrews, Ibrania. Haya, nani ameipata Hebrews? 13. Ngwe line ya 14 na utabarikiwa. Hebrews 13, na mwenye amepata hapa mbele apewe microphone. Pewa microphone utabarikiwa. Haleluya. I think tutaanza 14.
Hebrews chapter 13 from verse 14.
14 pale.
And the Bible says, "For here we do not have an enduring city, but we are looking for the city that is to come through Jesus.
Haleluya.
Therefore, let us continually offer to God a sacrifice of praise, the fruit of our lips that confess his name."
Haya, that confessor wa
And confess his name.
Bwana Yesu asifiwe. Nisomee ya Kiswahili pale. Haleluya. Soma ya Kiswahili, soma ya Kiswahili. Ni vyema kusoma Biblia zenu na mtabarikiwa. Kiswahili Bible, ya. Pigia Mungu makofi mazuri na mema. Read that Kiswahili Bible.
Maana hapa hatuna mji udumuo.
Bwana Yesu asifiwe. Maana hapa tuko, ama hii dunia tuko, ama ulimwengu tuko, maana hapa hatuna mji udumuo. Bwana asifiwe. Hii dunia tuko, hapa Kenya tuko, hapa Mwihoko tuko, ama mahali popote umetoka ukija hapa asubuhi ya leo, unafaa kujua na kuelewa ya kwamba hauna we mji wako utadumu ndani yake. Dunia iliumbwa na Jehova, ni yeye mwenye nchi ya Kenya, ulimwengu wote sio kitu ya kudumu sana, maana hapa hatuna mji udumuo. Haleluya. Bwana asifiwe. Wakati wote unafanya mambo yote duniani, juaga ya kwamba ulitoka mahali na utarudi mahali. Naambiaga watu mara nyingi, hiyo mwili unaona uko nayo iliundwa na baba yako na mama yako. Si unaona kama mtu anafanana na ile mama yake ama baba yake? Kwa nini watu fanana hivyo? Ni sababu hao ndio hutuleta duniani. Physically tuonekanage huku, lakini kuna kitu kinatoka mbinguni kinaitwa uhai. Unatokanaga na Jehova. Na hii dunia mtu analetako na purpose njema. In this world everybody is being brought with the right purpose and a good purpose. Hallelujah. Huu mji ambao haudumiki ni mji ambao ni wa kujitolea kufanyia Mungu kazi. Haleluya. Kuna watu nasikia wakisema nitaishi miaka 150 ndio. Mwingine ningetaka kuishi 170 ndio. Mwingine ningetaka kuishi hiyo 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 hiyo. Hata kama utaishi miaka 130, ngoja nikuhakikishie ya kwamba you will move out of this world one day. Wewe ni majua hivyo. Kwanza hizi kanisa ambao tunakemeanga mapepo, tunaombeanga watu wapone, hiyo mambo yote. Ni vizuri kuwa in your mind uweke kitu ndani yako ya kwamba hata kama nitaombewa na nitaishi kuombewa, mapepo ikija inafukuzwa, magonjwa inafukuzwa, nini nini. One day kuna kitu kitaikuingia kikose kuondoka. Maana hapa hauna mji udumu. One day you will vacate. Whether watu wapende wasipe. Lakini mwambie hiyo riba sio haraka vile. Tena riba hakuna mahali tunaenda haraka. Msalimie mwambie sio haraka vile. Tena riba ni mapema. Haleluya. Haleluya. Maana hapa hatuna mji udumuo. Kwa hivyo huu mji tuko unaitwa dunia, one day one time. Kila mtu atauondoka, hata mimi. Kuna mtumishi mmoja wa Mungu alikuwa anafanya miujiza ya ajabu, alikuwa anaitwa Elisha. Elisha alifanya miujiza. Alipatana na mama Mshunami akamtabiria na bwana yako atapata mtoto, akapata. Akapatana na Elisha na mtu anaitwa Naaman. Akamwambia oga Jordan, hata sikuwekelei mikono na utapona. Naaman alienda akaoga na akapona. Elisha akafika Jordan, mahali hakukuwa na njia kwa maji, akakokeza maji chini kukawa na njia. Eni, lakini wakati wake wa kuondoka duniani ulipofika aliondoka tu. Sababu hii dunia sio ya mtu kudumu sana. Kuna wakati unafikaga mtu anaweza kwenda kwa baba yake. Bwana Yesu asifiwe. Maana hapa hatuna mji udumu.
Neighbor, kama saa hii tunaongea hivi, muulize your neighbor hivi, Yesu akija kama saa hii hapa kanisani kwetu, tuseme saa hii kwenda nyumbani haitakuwa. Hebu ulize your neighbor, how are you prepared? Hebu muulize na lugha zote, muulize, how are you prepared? Hello, how are you prepared? Ni kusema where were you yesterday? Yeah? Imagine jana Yesu angekuja saa saba, saa 7 jana, ulikuwa umevaa namna gani jana? Yeah? Unajua kuna watu huvaa vibaya nje ya kanisa. Lakini church wakija wanakuja. Haleluya. Wewe jana uliongelesha rafiki yako namna gani? Jana ulidanganya watu wangapi? Maana hapa hatuna mji udumu. One day, one time. Na nimekwambia even if utamaliza miaka 100 na kitu. Hata kama utamaliza miaka 100 ikielekea, you will vacate this world. It belongs to somebody who is God, na sio mji wa kudumu kwa watu. Maana hapa hatuna mji udumu,
Bali twautafuta ule ujao.
Bali twautafuta ule. Leo ndivyo kuna mahali kwingine sio tu dunia hii. Na hapo ujue hapo ambapo tunaambiagwa na Mungu mambo yake ni mahali gani ameienda. Wachungaji wameienda pale na manabii walienda na ndoto na maono. Nilikuwa nimeota nikiwa huko. Na ni kweli kunaendagwa. Mungu akitaka tu uende utaenda. Utazuru mbinguni, utatembea kule, lakini kuna mahali unaambiangwa hapa usiguze. Hata kuna watu wameiota na tunda la uzima wa milele. Tunda hilo wakaota nalo na wakajaribu kukula. Unajua hiyo tunda mtu akikula, hiyo tunda mtu akikula, alafu happen kurudi dunia hii mwilini, huyo mtu atasumbua dunia na Mungu hakuna kitu ataweza kumfanya. Umeiona mtu anasumbua dunia na legally ako hapa dunia. Mtu alikuwa venye anataka. Yaani mtu hiyo tunda akikula kwa ndoto ni hatari kubwa sana duniani sababu hakufi tena. Unajua mbinguni tukifika huko mioyo yetu itakula hiyo tunda. Tunda la uzima. Imagine mtu akula hiyo tunda na ako duniani. Na ni sumbua, na ni shida, ni mkora, ni mtu sio mzuri. Unajua mtu mtamtafuta mumuue, risasi haimuui, panga, nini, sababu amekula tunda la uzima. Amekula tunda. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanataka na ndoto, kuna wachungaji ama manabii wameienda na ndoto na wakarudi na wakakuja kusema. Hata wengine wameienda bila kuorganize boma zao vizuri, wakaambiwa wewe umekuwa mzuri duniani, lakini venye umeacha bibi yako na watoto hukuacha vizuri. Go there, arrange the family, then you come back. Na wanakuja yaani sasa karibu utachunga familia sana, utachunga familia. Mimi nakwambiaga chunga familia, chunga mzee, chunga mama, chunga watoto. Kuna sio lazima uende urudi useme oh, alienda akarudi ndio akuja organize mambo. Wewe ni gumu uende urudi. Si wewe ninakwambia saa hii tengeneza boma, tengeneza maisha. Hapa hutadumu, kuna wakati utafika na utaondoka. Maana hapa hatuna mji udumu. Haleluya. Twautafuta mji uja. Haleluya. Kuna mahali tunaendaga Wanyike. Na mahali hapo sio pakubwa. Nani anajua ukubwa wa mbinguni hapa? Sababu iko kwa maandiko, it is written. Yeah? Ukubwa wa mbinguni mnadhani ni kiasi gani? Yeah? Maandiko inasema ameita wengi, wachache ndio wateule. My friend, huko mbinguni hakutaingia hata kale kitu kanaweka ai pale juu. Ai, hakutaingia. Yaani tuko duniani tukorect mambo. Tena ni uko duniani ukorect mambo. Hebu msalimie mwambie uko duniani ukorect mambo. Yaani hii kanisa ingekuwa sawa kabisa, dunia iwe sawa kabisa, watu wote wameokoka, wako ready kwenda, huu mji hatuwezi taabika tena naye. Shida ya Yesu kurudi, anaonanga akirudi kama saa hii. Kama Emmanuel mnaona kama tunaweza enda wangapi hapa headquarter? Hapa center yani. Haya, wenye wamechelewa na church leo ujue wangekuwa katika shida. Ndio sababu nimewaitisha sadaka ya kutubu ndio wakamilike. Haya. Huko hakutaingia kuchelewa chelewa. Unajua naona mbinguni utakuwa na maparedi, Whatever. Huko si mnaimbaga hivyo kugoca tukagocaga matu-inĩ. Wanadhani tutakuwa tunagoca huko dhani? Hapana, na guthioma, kuthioma, kuongea na lugha. Kama hii church unabembeleza zako kuongea na lugha, mbinguni huwezi fika, sababu utaenda kubembeleza nani huko? Unajua kuna watu hii church anasema si situmiki tena. Hiyo usukua ucorrect duniani, sababu mbinguni hutaingia na usukua. Mbinguni watu watafika kule ni watu watiifu, wanyenyekevu, wenye hawana lawama. Haleluya. Haleluya. Kuna mji tunangojewa wa mbinguni, na huo mji ndio Maria inasema ameita wengi kitabu ya Mathayo, lakini wachache ndio wateule. Wachache ni kusema ni watu wengi wameokoka, wamejaa kwa makanisa, but few have the Holy Spirit. Ni wachache sana. Hata ni kanisa chache sana ziko na Roho wa Mungu. Anakubalishwa atembee ndani. Na Roho wa Mungu, ukisikia kanisa iko na Roho sio tu jina, hapana. Kanisa ya Roho nasemanga Roho atajwe na hiyo Roho akubaliwe kumanifest, kufanya kazi ndani. Haleluya. Kama mtu ni mrogi, asifichwe sana ni mrogi. Kama mtu ako na bwana ya wenyewe, aambiwe mapema. Kama kasichana akajaolewa kako na boyfriend, boyfriend na kapeaka 200, aambiwe mapema. Hebu ulize hiyo wewe ulize hiyo your neighbor hapo kama mwanaume, muulize anaishi namna gani. Si mko shule wengine wenu. Mimi hamjaniletea kijana hata mmoja hapa, hujaniletea kijana hapa ukaniambia mchungaji niko ready kuolewa kuoa, hujaniletea. Kwa hivyo ingine yote na huko nje kununulia masimuki, makeki, hiyo ni hivyo. Kipata mtu mwema uone ni mwema, unafaa kuletea mchungaji. Mchungaji ndiye ako na uwezo wa kumwangalia hivi. Mchungaji anaangalia na macho yote hivi. Kama ni kijana, ananiletea msichana, msichana inamwangalia hivi, naangalia kijana hivi. Wote wawili na maswali kama 10. Yote kama 10 ikiandamana lazima iulizwe. Bwana asifiwe. Hatuna mji udumuo, lakini kuna mji unakuja ambao ni wa furaha ya milele. Haleluya.
Basi kwa njia yake yeye
Basi kwa njia yake yeye na tumpe Jehova.
na tumpe Mungu.